Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira yetu leo ya kidunia yamewekwa mambo yako yanakwenda kimazoea mazoea, manake hata hizo swala zenyewe watu wanaswali kimazoea mazoea, ni biatul ghafla, yale mazingira ya kughafilika ghafilika ndio yametawala, hata watu huwa hawajielewi nini wanafanya. Mambo yamekwenda kimazoea mazoea mpaka amefikia daraja mtu anaifanya kheri hajui kama kheri alofanya wala thamani yake wala kuona kama alichokifanya, anaona kazoea kawaida. Na ghafla mbaya zaidi, hata maasi nayo mtu anaona ya kawaida. Imefikia hali hiyo, na hii ni alama miongoni mwa alama kuu za udhaifu wa imani. Sahaba mmoja amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal imanu ya Rasulullah, imani ni nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Tajijuaje kama mimi nina imani hasa? Hao wenzetu waliotangulia miongoni mwao ashara mubashara, washabashiriwa pepo hapa hapa duniani na certificate za Mwenyezi Mungu za radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu washazipata, radhiallahu anhum, wamepata radhi za Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani. Lakini hakuna kitu kilichokuwa kikiwatia mashaka na walikuwa kihofu na kuwa na fikra sana kuliko imani zao. Vipi mimi ndio nilivyo, ndio sawa hivi, ndio nitasalimika kwa mbele ya safari ninavyokwenda, nilivyo ndio inavyotakiwa? Walikuwa na hofu kubwa sana juu ya imani zao. Kwa hiyo utakuta mazingira yao ni mazingira ya kiimani, maswali yao maswali ya kiimani, hofu yao ni imani. Lakini enzi zetu hizi mashaallah, mimi Muislamu, baba Muislamu, ibada zenyewe ndio hizo za sukuma twende, lakini anatembea kifua mbele, hana wasiwasi wote, hana hofu shekhe wangu, kwani nimeuapaka mimi bwana au vipi? Kwa hiyo huyu sahaba amuuliza Mtume, mal imanu ya Rasulullah, imani ndio nini? Mtume akamwambia, idha sarratka hasanatuk, yatapokufurahisha mazuri yako, ukafanya mema, ukawa mtu mwenye kuihisabu nafsi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, alhamdulillah, inaonekana hakuna vurugu katika matendo yangu. Kwa hiyo hali ile ikakufurahisha. Wasaatka sayiatuka, na maovu yako yakakuchukiza. Maovu hapo sio lazima umefanya maovu yanaelekea maovu, hata uzembe katika amali, imetokea uzembe katika amali, hali ile ikakuchukiza, fa anta mu'min, basi jielewe wewe mu'min, jivunie imani yako hiyo. Lakini ikiwa kinyume na hivyo, manake mtihani mzito. Akifanya kheri hajui ile kheri aliyofanya wala thamani yake wala kuona kama kuna alolifanya, anaona mazoea mazoea tu. Na anapofanya shari ndio hivyo hivyo, dhambi kwake ni hivyo hivyo, haimshughulishi dhambi wala haimfurahishi kheri anayoifanya yeye. Hicho kinachomfurahisha kuingiza kwa dunia na upungufu wa dunia. Dunia imeingia kidogo atafurahia, dunia imepungua kidogo atakuwa na pressure. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, haya mazingira haya ya kukumbushana kumbushana haya ni katika mazingira ya kujivunia. Idha ahabba Allahu abdan ba'atha man yudhakiruhu, Mtume anatuambia hivyo, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humtumia wa kumkumbusha. Kwa yale mazingira ya kukumbushana kumbushana ni alama miongoni ya alama za kheri na jambo la kujivunia na kulisogelea mtu kulikimbilia. Lakini leo ndio hivyo, hata mtu anashindwa kutofautisha kati ya vikao vyetu hivi vya misikitini hivyo, qala Allahu qala Rasulu na hivyo vingine. Si ajabu anajionea sawa sawa tu, niende kule au niende huku, yuko tayari aache msikiti aende popote kule, kwake ni sawa sawa tu. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuvutavuta katika mazingira kama haya, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe mpaka hatua zetu za mwisho, pumzi zetu za mwisho inshallah. Ni la kuomba hilo, si tunaona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si alishatupiga marufuku tangu mwanzo, wala tamutunna illa wa antum, msife msife msife, taakidi hizo, isipokuwa mmekufa hali ya kuwa Waislamu wa kweli. Ina maana wewe ukitaka vita na Mwenyezi Mungu usioviweza ufe ufe, maana kuna kula kufa kufa kufa, kuna kufa na kuna kufa kufa. Jitu limekula limelala limetimiza matamanio yake ya nafsi, mwisho limekufa. Huyu katangaza vita na Mwenyezi Mungu. Na leo dunia leo tunaielewa dunia ya ghafla hiyo. Haki ni batili na batili ni haki. Mtu akila vizuri, kalala vizuri, matamanio ya nafsi yake anatimiza vizuri, ndio kaendelea huyo. Formula ya maendeleo imechukuliwa hivyo. Sasa wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mmekuwa Waislamu wa kweli. Na maana ukifa Muislamu wa kiajabu ajabu, mtihani mzito. Sasa hii mauti iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu, mimi nitakufa vipi hali ya kuwa Muislamu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza, tamutuna kama taishun wa tubathuna kama tamutun, nyinyi mtakufa namna vile mlivyoishi Yani ile hali, ile mazingira uliyojiweka katika maisha yako, yani fi ibadatika, kama ni ibada, kuanzia ibada zako, muasharatika, yale maisha yako ya nyumbani na ndugu na jamaa zako, muamalatika, muamala wako, akhlaq, yale mazingira utakayojiweka, utakayoishi, zile jazba utakayoishia zile, ndio utakufa katika hali hiyo hiyo. Na ukifa katika hali hiyo, tuwatubathuna kama tamutuna, mtafufuliwa namna mlivyokufa. Sasa mtu asitarajie ajiweke katika mazingira yale ya kuburuzwa buruzwa na nafsi, kuituitui nafsi, mazingira ya kifirauni Firauni, mazingira ya kikaruni Karuni, kiyahudi kinasara, afe katika mazingira hayo eti alafu aje kufufuliwa na Abubakar Siddiq. Hilo jambo halipo, jambo hilo halipo. Kwa hiyo maana nikasema vikao kama hivi ni vya sabiqu ila maghfirati min rabbikum, vya kuvikimbilia na kujivunia mtu. Kwa ufupi, ndugu zanguni wapenzi watukufu, dunia leo ndio hilo limekuwa tamatul kubra. Kuna bomu lililotimka duniani, dunia nzima pressure. Makafiri wako katika pressure na Waislamu wako katika pressure. Miji ya kikafiri iko katika pressure, na hiyo miji tunasema ya Kiislamu pressure tu, pressure tu. Na kila mmoja mashaallah yuko katika mbio, wengine hususan upande wetu wa Uislamu na sisi hivyo hivyo nasema tuko katika mbio namna gani kuziondoa pressure hizi, zitaondoka vipi? Kila mmoja na fikra na dhana ni nzuri kabisa, namna gani tutaondoa fikra. Lakini tatizo kubwa la kufikiria hizi pressure zimeletwa na nini? Masababu, sababu yake ni nini? Zimeletwa na nini? Kwanza lazima ujue ugonjwa, alafu utajua tiba yake. Alafu jambo la pili, itaondoshwa vipi? Hiyo nayo kila mmoja anafikiria kivyake vyake. Mie profesa, mie sijui nani, nitafanya mkakati huu na mkakati ule, ili kuondoa tatizo hili. Mwingine anaweza kuangalia hata maadui wa Mwenyezi Mungu, wasiomjua Mwenyezi Mungu, wasiojua akhira, wasiojua hata kiyama, ndio akafanya uswatullah, naye akafanya ndio kigezo chake vile vile. Si unawaona wenzetu bwana wamefanikiwa, wamepita kule, naye anataka wafuate wale. Kumbe Qur'ani kwa mukhtasari inatueleza wazi kabisa addau waddawa, inatueleza maradhi na inatueleza tiba, wasababu na inatueleza sababu za hayo maradhi, wasababu na inatueleza sababu za kuondosha hayo maradhi. Qur'ani iko namna hiyo. Kwa mukhtasari, ndugu zangu wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hana ujamaa wala ujirani na mtu. Kwanza hiyo lazima ieleweke. Mungu hana ujamaa wala hana ujirani. Namna utavyokuwa ndivyo atavyokwenda sambamba na wewe, bila kujali sijui huyu mke wa mtume, huyu mtoto wa mtume, huyu baba wa mtume. Na kwa upande mwingine, kama utakuwa mkweli, mwadilifu, mwaminifu, ukajisogeza kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu, vile vile Mwenyezi Mungu atafanya muamala na wewe bila ya kujali sijui labda mke wa Firauni, sijui fakiri, mweusi, maskini, mgonjwa, sijui hiyo. Mungu hizo hali hazimuathiri yeye, yeye atakwenda na wewe sambamba, yani vizuri tu, hakuna mushkili wote. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna ujamaa wala ujirani. Na hali hiyo hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, na wewe mtume, yani upige vita jambo hilo. Lipi? Hakuna cha ujamaa, hakuna cha ujirani. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia wewe mwenyewe una uhusiano gani, una uhusiano wako ukoje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akulifahamisha hili kwa urefu na mapana. Qur'ani imetawaliwa na qisas, visa mbalimbali, na kisa kilichotawala kati ya Qur'ani, kisa kikubwa ni cha Bani Israili. Kwa nini anatajwa Musa na Bani Israili hawa na Firauni wanatajwa katika Qur'ani takriban juzu 25? Musa katajwa kwa jina juzu 28. Katika juzu 28 utakuta majina ya Musa, na juzu mbili zilizobakia hizi ametajwa Musa alayhi salatu wassalam dhimnan wa isharatan, katajwa kwa ishara. Walaqad arsalna, katajwa kwa nini? Kwa ishara. Inna arsalna ila firauna rasula, si ndio? Tumemtuma kwa Firauni rasul. Nani rasul gani aliyotuma kwa Firauni? Hakutaja jina lake, lakini ishara. Kwa hiyo juzu zote 30 katajwa Musa na Bani Israeli. Kwa nini? Bani Israeli hawa, ndugu zangu na wapenzi watukufu, ni vizazi vya mitume hawa, watoto wa mitume hawa, abnaul anbiya. Historia yao ndefu, lakini tunachozungumza ni vizazi vya mitume alayhi salatu wassalam. Silsila yao imekwenda mpaka pale alipokuja kutawala Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam Misri, akawa ndio mfalme wa Misri. Uadilifu wake na ule uongozi wake kulikuwa na neema kubwa mpaka Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alipokufa. Sasa Wale vizazi vya Nabii Yusuf na wengine wakabakiwa wanatukuzwa, wanaheshimiwa. Hali hiyo ikaendelea. Kama masharifu basi walikuwa masharifu wazuri, na watu walikuwa wakimiminika kwa kutafuta baraka zao na zawadi na hadia na mambo mbalimbali. Hali ile ya kufunguka dunia kwa hiyo vizazi ilifanyaje? Kidogo ilileta udhaifu katika imani zao na dini zao. Kidogo dini ile na amali ukapatikana udhaifu. Udhaifu ukaongezeka, ukaongezeka, ukaongezeka. Ndio hapo Mwenyezi Mungu alipokuja kuwasaliti Bani Israeli na nani? Na Firauni. Taratibu. Vizazi vya mitume hivi vinasalitiwa na nani? Firauni. Ukiangalia baadhi ya riwaya inaona la nasaba la, hata nasabi yake haijulikani. Bali waquluna waladu zina, wanasema ni mwana haramu yule. Riwaya mukhtalifu. Na yeye ndio wa kwanza ule wizi wa makaburini. Ndio alikuwa yeye mwizi wa kwanza wa makaburini Firauni. Angalia historia utakuta hivyo. Yule katokea makaburini, akaenda jela, katoka jela, alafu ndio akapata huo utawala. Kaupata vipi? Historia ndefu, lakini kwa mukhtasari, sifa zote za kishetani alikuwa nazo huyu. Bali mimi naweza kusema hata huyo shetani mbele ya Firauni kafua dafu shetani. Maana shetani pamoja na ushetani wake hakuna hata siku moja aliyosema ana rabb, mimi Mungu. Lakini Firauni sio Mungu tu, anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkuu kuliko wote. Sasa jitu kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kulichukua akalisaliti kwa abnaul anbiya, vizazi vya mitume. Bimaana Mwenyezi Mungu ndio anaonesha wewe kama utaleta upuuzi, subhanallah, basi Mwenyezi Mungu huwa hajali anakusaliti na mbwa gani, huwa hajali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasalitiwa kisawasawa, historia na kisa chao kirefu cha kusalitiwa, lakini sababu ninachokuzungumza ule udhaifu wao wa imani na udhaifu wa amali uliofanya Mwenyezi Mungu awasaliti na nani? Na huyu Firauni. Yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, dhilla ya hali ya juu, watoto wa kiume wanachinjwa na wale watoto wa kike ndio mahadima, watumishi wa maadui, watumishi wa kina Firauni ni banati Bani Israil, mabinti wala Bani Israil, na hawa watoto wa kiume wanachinjwa. Dhilla iliendelea miaka kadhaa. Baada muda kupita, miaka imekwenda, mpaka wale Bani Israila wakawa tena wameshakata tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthamini ile mihanga ya mababu na mababa yalifanyika nyuma kule, mababa wa hawa wa Bani Israila hawa, Mwenyezi Mungu ndio akaamua yeye mwenyewe akasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Sasa tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi ya Misri, wanaj'alahum a'imma, alafu tuwafanye kuwa viongozi maimamu, wanaj'alahum alwarithin, na tuwarithishe ardhi yote. Nuridu an namunna, tunataka kuwaneemesha. Mwenye kuneemesha hapo ni nani? Allah, sawa. Wanajalahum a'imma, mwenye kutoa huo utawala na huo uongozi ni nani? Allah. Wanajalahum alwarithina, mwenye kurithisha kila kitu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upande mwingine maadui nao walikuwa katika tahadhari hali ya juu. Maana miongoni mwa sababu za hiyo kuuawa hao Bani Israil kwamba Firauni alikuwa na hofu kubwa, huku anaweza kama alivyoambiwa na makuhani wake kwamba atazaliwa mtoto atakayekuja kuwa sababu kwa hao Bani Israil, atazaliwa atakayekuja kuwa sababu ya kufanya nini? Kuondoka utawala wako. Firauni akasema hilo dogo tu, kama mtoto wenyewe ishafahamishwa atazaliwa kwa Bani Israil, mimi nitahakikisha Bani Israil hazaliwi mtoto kama huyo. Allah anasema atazaliwa, Firauni anasema hazaliwi. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo Firauni ndio akaweka ule utaratibu ule wa nyumba, ujumbe wa nyumba kumi kumi. Hatukuanza sisi, kaanza Firauni. Na usipomfuata mtume lazima umfuate Firauni. Kwa hiyo Firauni ndio aloanza ujumbe wa nyumba kumi kumi. Kila nyumba kumi kuna mtu kuangalia wa kina mama nani atazaliwa namna hiyo. Silsila hiyo ikaenda, kila anaozaliwa akiwa mwanamume anachinjwa. Lakini pale Mwenyezi Mungu alipotaka sasa Musa azaliwe, mama yake Musa alayhi salam mimba miezi 9, lakini tumbo halionekani, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu si lazima mimba iwe kama tunavyoona sisi mwezi mmoja hivyo, miezi miwili mitatu sita, kitumbo hicho kiputo. Kwa Mungu sio lazima, flat kabisa tumbo. Sasa imefika wakati wa kuzaa, mama pressure. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i, nikamwambia sasa mama Musa, Wewe utazaa na wewe mtoto wako nyonyesha, sio na wasiwasi wote, nyonyeshe, mazingira ndo haya. Au wajumbe wa nyumba kumi sio moja, na makatibu tarafa wote na kata wote, asubuhi na jioni wanaingia hapa, itakuwaje? Fa idha khifti alayhi, kama utamuogopea sasa wewe sio Mungu, fa alqihi fil yami, tosha baharini. Sasa hii ndio balaa kubwa zaidi. Kama hapa alikuwa muuaji mmoja, huko baharini wangapi? Alafu unamtiatia vipi? Nikimtia katika ile sanduku, nikilifunga ndo atakufa kwa sanduku limefungwa. Nikisema litoboe toboe labda maji kwa kila. Kwa hiyo kama hapa palikuwa na sababu moja ya kifo, huko kuna sababu 1000. Allah anaambia wala takhafi, usihofu, sio na wasiwasi. Ya Rabbi, usiogope hali hii, mbona mazingira mazito haya? Haya ni amri yako Mwenyezi Mungu, niko tayari kufanya hivyo. Sasa huzun, kitoto kidogo, mama na kitoto chake kidogo, shekhe, habari kubwa. Wala tahzani, usihuzunike. Ya Rabbi, usihuzunike. Hivi inawezekana labda hata wewe mnyama atahuzunika, vipi usihuzunike? Inna radduhu ilaik, mimi au hakika yetu sisi, taakidi hizo ni wenye kumrejesha. Katumia ismu jumla ismia hiyo, radduhu ilaik, maana lilistimrari wadawam watakid, ni wenye kumrejesha, tutamrejesha kwako hapo hapo. Sasa unahuzunika nini? Wajailuhu minal mursalin, tena si hayo tu, tutamfanya kuwa mtume. Ndio Tauda katiwa baharini. Subhanallah, mama ndio mama, bado hofu. Akaambia dada wa Musa anaitwa Bi Maryam binti Imran. Huyu Maryam binti Imran na Maryam binti Imran yule mbali mbali, mama wa Isa na dada wa Musa tofauti kabisa. Akaambia qussi, waqalat li ukhtihi qussi, akaambia dada yake, wewe uwe kando kando ya bahari huku, fuatilia fuatilia hicho kisanduku, hatima yake itakuwaje? Tenda kisanduku kinapelekwa pelekwa na maji. Firauni sasa alikuwa na bonge la banglo bichi huko baharini, karibu na bahari, wimbi linapiga bahari. Na mama Firauni anapenda sana kujenga kule, sijui kuna nini, sijui mashika penda sana, na ndio mazingira ya leo. Hatu beach, mtu haoni raha isipokuwa aende akachanganyika na mafasiki, maghafilini walioghafilika, hawana swala, hawana dhikri, mazingira ya watu uchi, na anatoka leo tunakwenda beach. Hujaona sehemu nyingine yote ya kwenda shehe, kuna wagonjwa, kuna ndugu, kuna wote kote, wewe ndiko mpaka ukachanganyike na wafasiki, ndio utakuwa umeendelea. Wanafanya hivyo. Sasa Firauni nyumba lake alijenga huko, wimbi linapiga piga pale, na mkewe Bibi Asia naye yuko pale nje anapunga punga hewa, yote mazingira ya kifirauni yani. Sasa wa kwanza kuona yule bibi kaona kile kisanduku, akaambia wale watumishi, wewe lete nini kile, leteni. Kaletwa kuja kufunguliwa, kuna kitoto kizuri, vidole vyake viko mdomoni, kimoja kinatoka asali na kingine kinatoa maziwa. Kwani yule anaotoa maziwa kwenye chuchu atashindwa kuyatoa kwenye vidole, shekhe wangu? Kwani huko kwenye chuchu kuna kitu gani? Mwenyezi Mungu anaweza kuyatoa maziwa hata kwenye ukuta hapo. Hakumtoa ngamia wa Bani Israeli yule kwenye jiwe jabal na mimba juu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Bibi Asia kumuona yule Musa, mapenzi ya hali ya juu. Habari zimefika kwa Firauni, kuna bwana, kuna kijana kwa ukotwa huko. Mleteni shura. Na yule kijana kwa hasia tu, alikuwa na chuki sio ya kiajabu za ndani, anaanza kumvuta Firauni, mara mvute ndevu, mara mtie makofi, unajua kitoto. Firauni anampiga jicho Bibi Asia, anaambia unaona mambo sasa, kitoto tu hicho, wewe shekhe wangu. Kwa hiyo shura ikapitishwa kwamba uwawe. Akaenda kuambiwa bibi nani? Asia, kwamba maamuzi yaliyopita huku shura nzima, cabinet ya Firauni na mawaziri wake na wabunge wote wameamua kwamba auawe. Lakini spika wa bunge lile alikuwa Asia. Spika wa bunge nani? Hudi kule kashangaa, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke ndio anawamiliki. Hata ndege anashangaa mtu kumilikiwa na mwanamke, kuongozwa na mwanamke. Sisi ndio maendeleo. Sasa spika wa bunge la Firauni alikuwa Asia. Asia akasema la taqtulu, huo uamuzi mimi nabatilisha, hamna kumua.
Tena angalia Bibi Asia anaambia Firauni, hamwambii la taqtulhu, usimuue, anaambia la taqtulu, katumia sigha ya jamu hii ya adabu wa ta'dhim, ya kumwadhimisha Firauni. Ama Firauni ukitaka jambo lako kidogo ulitukuze tukuze, ndio ilivyokuwa. Hawakubaliwi hawa. Sasa mtu tumia hikma kidogo, litukuze tukuze, lisifu sifu, ili mali jambo lako fanya nini? Linyooke. Ukitaka wewe ngangali ngangali utaumia. Twende nao hivi hivi ndio tutafika. Nao hivi yetu yanakwenda sawa. La taqtulu, hiyo Qur'ani sio maneno yangu. Mheshimiwa Firauni. Maana leo kadri mtu anavyokuwa kajipamba na zile sifa za Firauni ndio mheshimiwa. Au yeye wangu ana Mungu, ana mtume, ana akhera, maisha yake kama mnyama tu, kala vizuri, kala vizuri, katimiza matamanio ya nafsi yake vizuri. Umri unakuwa namna yeye na mbwa hana tofauti yote. Maisha ya mbwa si ndio haya, kula, kulala, matamanio ya nafsi, mwisho kufa. Kuna la ziada? Na leo mwenye kufanya hivyo ndio kaendelea. Ukisikia mtu anaambiwa kaendelea, eti kwa sababu anakula vizuri, analala pazuri na matamanio ya nafsi yake anatimiza vizuri. Sasa kama maendeleo ni kula na kulala na kutimiza matamanio ya nafsi, basi hata mbwa limeendelea nalo. Kama kula linakula, chooni linakwenda, matamanio ya nafsi linafaa. Sasa mheshimiwa, au yeye wangu akaambia la taktulu, mheshimiwa Firauni usimu. Yule bwana ikabidi aachwe Musa alayhi salatu wasalam, maamuzi akabatilishwa yale kutuiwa mwanamke. Au yeye wangu akwa Musa, habari ndefu, lakini mwisho Mwenyezi Mungu ile ahadi ile, nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh. Nataka kuzungumzia hapa, tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi. Musa alayhi salam akatoka pale akafanya hijra, sio mwaka wa hijra huu, au Sheikh wangu, kakaa pale kwa Firauni takriban miaka haipungui 30 katika jumba la Firauni, katika ikulu ya Kifirauni, lakini hakuweza kufanya lolote mpaka Musa alipofanya hijra, kaondoka pale kaenda zake Madiana. Walamma tawajjaha tilqaa Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil. Kaenda zake Madiana huko. Baada huko sasa, baada ya miaka 10 ndio akapewa utume Musa alayhi salatu wassalam. Kupewa utume huko anasakwa na Firauni, anaambiwa sasa nenda kwa huyo huyo Firauni huyo alokuwa akikusaka huyo, mfikishie ujumbe. Yaani picha yenyewe ilivyokuwa, ndugu zangu wapenzi watukufu, kama vile kama kuna huyo Usama kweli, basi ambiwe Usama ende kwa Bush, au kwangu mimi ilikuwa hivyo hivyo. Kama si mchezo wa kuchezewa chezewa, kama kuna Usama kweli, basi picha yenyewe ilikuwa hivyo hivyo. Musa alayhi salatu wasallam akaenda kwa Firauni na akamfikishia ujumbe wa kisawasawa. Mwisho utawala wa Firauni ukafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausambaratisha na ile ahadi yake akaitimiza. Ipi? Nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, tunataka kuwaneemesha wale waliodhalilishwa katika hii ardhi. Wanajala maimma, tuwafanye kuwa viongozi, yani hao Bani Israili. Mwenyezi Mungu aliwatoa katika dhila ile akawafanya viongozi na akawaneemesha neema iliyokuwa kubwa. Wa nuri ya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, tumuoneshe Firauni na wenzi na Hamana na hiyo jeshi lake na utawala wake wote yale waliokuwa wakitahadhari kwamba iko siku watakutwa, na kweli hali ilikuwa namna hiyo. Waj'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nikawafanya kuwa maimamu wakashika utawala Bani Israili. Swali linakuja, sababu zilizofanya Bani Israili wadhalilike ni nini? Udhaifu wa imani na matendo yao. Mwenyezi Mungu akawasaliti na Firauni, na sababu zilizofanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe tena katika izza ile, awatoe katika kule kudhalilika. Kitu gani Mwenyezi Mungu alifanya nini? Hakupeleka jeshi, hakufanya sijui kongamano gani. Batha da'iya, alimtuma nani? Dai, mlinganiaji. Kwa maana hiyo njia pekee ya kuwatoa watu katika kudhalilika, katika dhilla, ni dua, wapatikane madai wa kweli kweli, hakuna njia nyingine yote. Qur'ani ndio inatuonyesha hivyo. Nenda kwa Namrudhu utakuta aloangamiza utawala wa Namrudhu, utawala dhalim uliotawala dunia nzima ni dai. Ukienda kwa kina Hud, man ashaddu minna quwwa, nani super power, nani mwenye nguvu kuliko sisi? Utawala ule ulioangamizwa na kina na dai, mlinganiaji. Ukienda kwa kina Thamud, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, Mwenyezi Mungu anasema hawajai kuumbwa mfano wao katika sehemu yoyote ile. Naam, Alioangamiza waliangamizwa kwa njia ya dawa. Nabii Saleh alayhi salatu wasalam, kaumu saba, watu walikuwa na kilimo na majivuno na kila kitu. Kwa hiyo dawa, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, hii dini na juhudi ya dini si jazba kwamba mtu kaibuka na kijazba jazba chake ndio atafanya iwe dini. Dini haiwezi kwa jazba ya mtu, haiwezi kwa dini hata siku moja. Dini ni mpangilio kamili wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, anavyofanya hivi unavyofanya ndio ndivyo yeye ndio maelekezo ya sheria alivyokuonyesha hivi, si jazba. Mtu kaibuka na kijazba chake ndio afanye iwe dini. Na hali kadhalika juhudi ya dini, juhudi ya dini si jazba ya mtu tu akurupuke, basi mimi nitafanya mkakati huu, mimi nitafanya hivi, mimi nitavamia huku, mimi nitaingia kule, nitatoka huku. Jazba zake tu mtu binafsi haiwezi kuwa juhudi ya dini. Dini na juhudi ya dini, ndugu zangu wapenzi watukufu, ni mpangilio kamili ule ule aliopanga Mwenyezi Mungu, mitume wakauthibitisha. Watu wakipita humo watafanikiwa hata hali iwe itakavyokuwa, kwa sababu ukiifuata dini kama dini inavyotaka, ukafanya juhudi ya dini kama juhudi ya dini inavyotaka. Na inataka vipi? Ambia, angalia mitume alayhi salatu wasallam, maanake hakuna mazingira, hakuna matatizo, hakuna hali itakayokuwepo leo ambayo haikuwepo kwa mitume, hakupambana nayo mitume. Lakini ushindi, wa inna jundana lahumul ghalibun wa laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ashamaliza mambo, maamuzi yote yashapita kwa mitume, annahum humul mansurun, kwamba wao lazima watanusuriwa katika kila hali yoyote ile. Wa inna jundana lahumul ghalibun, na jeshi letu ni lenye kushinda popote pale. Kwa hiyo ninachozungumzia ndugu zangu, kwa kumalizia, muda nimeongeza kidogo, umemalizika hapa, ni kwamba dini sio jazba ya mtu. Uibuke na kijazba jazba chako, viibada vyako vya kiajabu ajabu, ndio hiyo dini. Haiwezi kuwa dini. Dini ma jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya saa 20 ndio yataitwa dini, sio jazba ya mtu au atakavyokuwa. Halikadhalika juhudi ya dini, juhudi ya dini nayo ndugu zangu wapenzi watukufu, si jazba za mtu. Mtu kakurupuka tuna jazba zake, basi nitafanya hivi, alobakia naye haya takbiri, tusogee. Sio hivyo. Na mtu yeyote watakayefanya juhudi ya dini kwa jazba, bimaana bila kuangalia mpangilio sahihi wa mitume walipita vipi alayhi salatu wassalam. Wewe ukiangalia hapa katika kisa cha Musa na Firauni, hapa kuna mazingatio makubwa. Firauni hakuna neno baya ambayo hakumwambia Musa. Inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyu mtume wenu huyu mwendawazimu huyu. Mara amwambie am ana khairum min hadha alladhi huwa mahin, mimi na huyu Musa nani bora? Mahin, mtu bwege. Mahin maana yake bwege, hana lolote. Maneno ya Firauni hayo anamwambia Musa. Ha? Mara amwambie alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Firauni anamwambia Musa, wewe tumekulea mwenyewe kitoto kidogo hapa na ukafanya ulioyafanya, kafiri mkubwa wewe. Kaambiwa msemaji nani? Musa. Firauni kaambiwa Musa kafiri, kaambiwa Musa mwendawazimu, kaambiwa bwege. Yote yale Musa onesha katika Qur'ani wapi alitoa neno hata moja ya kumwambia angalau wewe Firauni, wewe Mungu akulani, angalau hilo tu hakuna. Kando nasema juhudi ya dini, ndugu zangu wapenzi watukufu, si jazba ya mtu. Ibuke na jazba yako basi ndio ishakuwa juhudi ya dini, ndio mtapata hidayah, ndio mtapata uongofu, ndio mmeshinda. Hilo halipo. Kwa hiyo juhudi ya dini ikifanyika bila utaratibu unaotakiwa, Imam Malik rahmatullahi ta'ala anasema lan tasliha akhiru hadhihi al-umma illa lima salaha biha awwaluha. Huu umma huu hauwezi ukafanikiwa isipokuwa pita njia zile zile walizopita wenzi wao wa nyuma huko. Hakuna ujanja ujanja. Mwenyezi Mungu kafundisha kila kitu. Ya ayuhal mudaththir qum fa'andhir, hii ni juhudi ya mchana. Ya ayuhal muzammil qum al-laila illa qalila, hii juhudi ya usiku. Kafundisha usiku vipi, mchana namna gani. Kwa hiyo ikifanyika juhudi bila utaratibu unaotakiwa, mambo matatu yatatokea. Kwanza, hilo unalolitaka haliwi. Jambo la pili, mwenyewe utaingia katika mashaka na matatizo. Na jambo la tatu, takunu saddan, unakuwa kizuizi. Utakuwa kizuizi, hizo harakati zako hazitoenda mbele, yani utawazuia wengine na wewe mwenyewe utakuwa katika matatizo, hilo unalolitaka haliwi, na mwisho unakuwa saddan, utakuwa kizuizi tu. Lakini ukifuata utaratibu unaotakiwa, hakuna nguvu ya kukuzuia.
Sababu Mwenyezi Mungu kashasema hizi nguvu zote hizi mbele ya vidume ankabut ni tandabui tu, haina mpango wote. Kwa hiyo ndugu zanguni wapenzi watukufu, haya mazingira mazito haya ndugu zanguni yaliyopo leo katika hii dunia hatutoweza sisi kubadilisha kwa mabavu yetu wala kwa akili zetu. Hapo inatakiwa aunullah, maiyatullah, ule upamoja, Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Na Qur'ani inatuonesha maiyatullahi alhaqiqi, ule Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na waja wake kwa uhakika, ni katika da'wa. Inna ma'iya rabbi sayahdin, la inna ma'iya rabbi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hapa Abubakar na Mtume, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Allah akiwa pamoja na sisi hakuna yote aweza kukufanya lolote. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Allah akikunusuruni hakuna kukushindeni, na akikuacheni Mwenyezi Mungu hakuna yoyote anaweza kukunusuruni. Kwa maana hiyo ndugu zanguni, tuifuate dini kama dini inavyotaka, sio kama zinavyotaka nafsi zetu, na tufanye juhudi ya dini. Sote tuna jukumu ndo la kuwatoa watu katika dhilla, lakini hiyo juhudi ya dini yenyewe nayo isifanyike kwa jazba za mtu anavyotaka yeye mwenyewe na rai zake. Lazima angalie kule kwa wenzetu walikopita. Tukifanya hivyo tutafanikiwa duniani na akhera na ushindi wetu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Qawlu qawli hadha.